Atawasalimia tena na kuwajulisha yeye ni nani, na tunao wanaume hapa katika studio zetu leo ambao nao watajitambulisha na kuwajulisha kazi zao, alafu tutaendelea kwa kutokea hapo. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Habari Maalum TV.
Maalum.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Mboka Joel Mwaipopo, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mjasiriamali, lakini pia ni mtumishi wa umma.
Yes.
Asante sana.
Asante kabisa, asante sana. Tunao wanaume hapa katika studio zetu leo. Tafadhali naomba mwasalimie wanaume wenzetu duniani na pia mweze kujitambulisha.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipende kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina langu naitwa Fikiri Jacob Sikamanga. Nipo katika kipindi hiki cha leo na mimi ni mtaalamu wa mambo ya kodi na forodha. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wanaume wote wanapotusikiliza kutokea nchi nzima Tanzania ama kila eneo ambapo wanafikiwa na taarifa hizi. Karibu katika kipindi chetu pendwa kizuri kinachotuelekeza mambo yanayotupasa sisi kuenenda vyema.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante mtaalamu wa kodi na forodha. Karibu, karibu, karibu sana.
Asante. Ya, kwa majina naitwa Zakaria Dickson Mpompo. Mimi ni mwajiriwa katika makampuni ya Zaki Traders Company Limited, TMD Contractors and General Supplies. Mimi ni mwajiriwa pale, lakini nasimama kama mkurugenzi mtendaji katika makampuni hayo, na kwa nafasi nyingine nasimama pia kama Director of Marketing. Kwa hiyo niko katika makampuni hayo, ni tukitoa huduma mbalimbali kwa watu mbalimbali.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Hawa ndio wanaume tulionao leo, na nikukaribishe sasa ili kusudi twende tukajikite katika njia za kuongeza kipato. Mwanamume na njia za kuongeza kipato. Leo umetuandalia nini Bwana Mwaipopo?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana, na nafikiri tumekuwa na vipindi vizuri vilivyopita na watu wamevipokea vizuri na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, na ni hatua tu kwa mwanaume sasa kuzichukua ili angalau apate nafasi ya kusogea.
Ndio kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa leo kwa sababu tuliishia zile njia mbili,
Kipindi kilichopita tulikuwa na njia mbili. Ndio.
tukiangalia,
Labda kwa wale ambao ndio leo wamefika tuwakumbushe. Njia ya kwanza ilikuwa
asante. Njia ya kwanza ilikuwa ni kubadilisha mtazamo wao kuhusu kazi.
lazima ubadilishe mtazamo wako kuhusu kazi.
Kuhusu kazi.
Unabadilisha mtazamo wako kuhusu kazi, uipende kazi yako.
Yes.
Ehe.
Tuliangalia hilo eneo na tulikazia mambo ya msingi kwamba unalazimika kuipenda kazi yako, unalazimika kuifurahia, kwa sababu katika hiyo kazi unayoifanya kuna watu elfu nyuma yako wanakusubiri.
Ndio. Unalazimika
Kanisa litakusubiri, watoto watakusubiri kwenye hiyo hiyo kazi. Kwa hiyo imebeba mustakabali wa maisha yako kwa asilimia zote. Kwa hiyo unalazimika, wengine wanaokutegemea.
na maisha ya watu wengine vile vile.
Lakini na njia ya pili tulisema ni lazima ujue kwamba kazi huzaa kazi.
Kazi inapaswa izae kazi, sio tu unakuwa na kazi ambayo haizai kazi nyingine.
Kazi. Ehe. Haifikii. Ehe. Ukiona wewe umepata kazi, maana yake kazi uliopewa na Mungu ina mimba hiyo kazi. Inatakiwa izae. Kwa sababu Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Kinachobarikiwa kinajidabo.
Kinachobarikiwa kinajida.
Kinajidabo, kinaongezeka, kinakuwa. Kwa hiyo unalazimika kufahamu kwamba kazi siku zote inazaa kazi. Kila unapofikiri kwamba Mungu amenibariki, jambo la kwanza unalotakiwa kulifikiri ni kwamba kuna kazi imeongezeka. Kuna kazi imejidabu. Huwezi kutoka ukashuhudia ni Mungu amenibariki, nimenunua gari. Of course sasa basi amekubariki kwa vingi, umenunua kijiko, umenunua vikombe, umenunua sahani, umenunua masufuria.
Menua shati.
Hizo zote tutazitemu kama ni baraka. Lakini kazi ikizaa kazi, huo ndio mlango tunasema huyu kweli amebarikiwa. Kuna huo ushahidi. Kwa hiyo kazi tulisema ya njia ya pili, lazima ufahamu kwamba kazi huzaa kazi.
Kazi izae kazi.
Yeah. Hayo ndio machache ambayo tulikuwa tumeshaanza kujifunza katika njia za kukuza kipato.
Kipato.
Safi kabisa.
Sasa leo tuendelee njia ya tatu.
Leo tuendelee, ndio. Leo tunaangalia njia ya tatu.
Njia ya tatu. Tunaweza tukampendeza Mungu, tunaweza tukafika au ya nne, lakini tutaangalia njia ya tatu kwa kina kidogo.
Tupige hiyo kabisa.
Tupige hiyo. Asante. Katika njia ya tatu kwa habari ya mwanaume na kukuza kipato chake, hii ni njia muhimu ambayo tunasema lazima mwanaume awe mmiliki wa kazi.
Lazima mwanamume awe mmiliki kazi.
Mmiliki wa kazi. Nitafafanua nikisema mmiliki wa kazi, kwa maana ya kwamba ulikoajiliwa wewe sio mmiliki wa kazi. Haumiliki wewe, uko pale kutekeleza masharti yote utakayopewa. Hata akikwambia unatakiwa uingie ofisini ukiwa unarukaruka mguu mmoja mmoja, unatakiwa ukubali hayo masharti, kwa sababu wewe sio mmiliki wa kazi.
Na mmiliki. Bwana wangu wa ile kazi.
Akiamua kubadilisha masharti kwamba mkifika saa 5 mnatakiwa mtoke nje fanya kazi, unatakiwa ukubali, kwa sababu wewe sio mmiliki wa kazi. Kwa hiyo
Ukiwa mwajiriwa, wewe sio mmiliki wa ile kazi.
sio mmiliki wa kazi, ndio mmiliki wa kazi.
Aliyekuajiri ndio mmiliki.
Na wewe unakuwa ni mtumwa kwenye ile kazi. Naongea kwa lugha nzuri ili angalau kitu uelewe. Kumiliki kazi
Hapo sasa wewe unakuwa ni
ni mtumwa kwenye ile kazi, wewe uliyeajiriwa.
kwenye ile kazi, wewe uliyeajiriwa
Na chochote utakachokifanya kwa ubora na uzuri uliojaliwa na Mungu huwa sio kwa faida yako, ni kwa faida ya aliye mmiliki wa kazi.
wa ile kazi.
Kazi yako kubwa wewe kupata kutoka kwa mmiliki wa kazi ni kusifiwa tu. Jamani, hatuna mtu kama wewe. Wewe ndio mtu mzuri sana. Bila wewe tunaweza tukafeli. Tunakushukuru sana. Kwa hiyo potential zote ambazo Mungu ameziweka ndani yako sio mali yako, ni mali ya mmiliki wa kazi.
Kazi.
Wakisema wewe ni mwema sana, sio mali yako. Na unawezekana usije ukafaidi wema wako kabisa maisha yako yote mpaka unakwenda kaburini, kwa sababu wewe sio mmiliki wa kazi.
Kazi.
Kwa hiyo ni lazima uwe mmiliki wa kazi ili kukuza kipato chako.
Kwa hiyo ili kukuza kipato chako ni lazima ufikie hatua ya kumiliki kazi.
Kazi kabisa, lazima ufikie hiyo hatua. Usipofikia hiyo hatua, habari ya kukuza kipato sahau. Itakuwa ni sahau, kwa sababu unapewa sawasawa na yule anavyojisikia. Hata ukisema ni sawasawa na mkataba unavyosema, ana nafasi ya kuedit mkataba akaubadilisha. Kwa hiyo kuna hicho kitu ambacho unatakiwa ukifahamu vizuri sana. Sasa kutokea kwenye hilo eneo, tuna mambo kadhaa ya kuyaangalia kwenye kumiliki kazi na kuwa mtumwa wa kazi. Kuna mambo ya kuyaangalia ili tujue kwamba kweli kuna kukuza kipato kwenye hilo eneo.
Kuna mambo ya kuangalia hapa.
Sasa
Mwanaume unayetusikiliza sasa hivi Habari Maalum TV, huu ni uwanja wa wanaume. Uwanja wa wanaume, na tunajikita katika mambo ya msingi sana ya kumuelimisha mwanamume aweze kuwa kama Mungu alivyomkusudia.
Amen.
Sikiliza sasa haya mambo ya msingi sana ambayo mwalimu wetu anatujuza leo kuhusu na nafasi ya kumiliki kazi na mambo yanayoendana na umiliki wa kazi. Hebu tuambie.
Jambo la kwanza ambalo Mungu amembariki mwanadamu, nizungumze na mtazamaji vizuri. Jambo la kwanza ambalo Mungu amembariki nalo mwanadamu, na ni zuri sana, ni uhuru.
Uhuru.
Uhuru. Uhuru huo Mungu ameuweka ili autumie yeye Mungu kwa mapenzi yake, lakini uwe na uwezo wa kutumika katika ulimwengu huu kwa kiwango ambacho Mungu amekukusudia bila kuingiliwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka ndani yako, ameweka asili ya uhuru na kufanikiwa ndani. Na ndio maana hata shetani hana mamlaka ya kukuingilia
Hana.
mpaka umpe mlango.
Mpaka umfungulie.
Yaani shetani hawezi tu kukukamata leo akakufanya uzini, akakukamata tu leo akakufanya uibe, akakukamata tu leo. Hajaweka hicho kitu.
Anaweka vishawishi kupitia unayoyapenda. Kwa hiyo gharama za kuingia kwenye uharibifu unaotokea huwa ziko kwenye maamuzi yako ya kila siku.
Ndio huo uhuru huo.
Uhuru ambao Mungu amekupa. Na ndio maana hata kwenda mbinguni pia ni uhuru, Mungu hakulazimishi. Alichokifanya Mungu, aliweka mazingira yoyote ya wewe ukisema tu ndio, alishakufa kwa ajili yako Kristo, ashamaliza, ashalipia kila kitu, ashamaliza, anasubiri uhuru wako.
Tayari. Shalipia.
Ingekuwa Mungu anaamrisha watu, nani angeenda jehanamu? Angekuwa Mungu sasa ndo anatuajiri sasa, anatutumikisha anavyotaka, hawezi kwenda jehanamu, kwa sababu ange chaneli wote mbinguni wote, lakini ameweka nini? Uhuru.
Uhuru.
Sasa katika huo uhuru una apply katika uchumi ili Mungu akuinue kwa kiwango cha kutisha.
Sawa.
Na ndio maana tulisema hadi kipindi kilichopita kwamba aliyeajiriwa hana sifa za kuwa tajiri. Tulizungumza
Aliyeajiriwa hana sifa za kuwa tajiri.
hana sifa za kuwa tajiri. Na katika tunayoyazungumza bado tunakazia kwenye utumwa wa kazi na kumiliki kazi. Sasa tukiangalia mambo machache katika utumwa katika kazi yako hivi, na ndo ambayo ni ngumu sana kukuza kipato chako pia. Ni ngumu sana. Jambo la kwanza, ndugu mtangazaji, ni kwamba kazi ya kuajiriwa ina asili ya kuchukiwa.
Kazi ya kuajiriwa ina asili ya kuchukiwa.
Ya kuchukiwa na wewe uliyeajiriwa. Na ndio maana ukiwa umeajiriwa pengine kwenye pharmacy fulani au kwenye duka la mtu fulani au hospitali za serikali, wagonjwa wanavyozidi kuongezeka ndivyo unavyozidi kuchukia,
Wanakukera.
wanakukera, wanakuudhi, unachukia. Nimepewa kazi nyingi sana,
Siku akipungua wanasema afadhali leo.
afadhali leo. Na wakati mwingine wanakuja, umekaa tu pale TRA, wanakuja uwahudumie, unawachukia. Unajua kwa nini unawachukia? Kwa sababu wewe sio mmiliki. Sio kama unanielewa. Lakini siku akigeuza hiyo hospitali, wakasema sasa kuanzia leo hii hospitali ya wilaya hii au hiki kituo cha afya sio cha serikali, ni cha kwako.
Kupata iwe ya
Kila kitu ulicho nacho kitabadilika. Yaani tabia zote ulizonazo kazini zitachange.
imekuwa sasa mali yako.
Imeshakuwa mali yako. Yaani zitabadilika ghafla.
Utataka wagonjwa waje kila siku.
Unaweza ukawa na huruma mpaka ya kinafiki. Unaweza ukawa una upendo mpaka wa kinafiki. Hadi yasiyotibiwa unaweza ukasema haya tunayaweza. Na ukatafuta kila alternative ya kuhakikisha huyu mgonjwa anafanyaje? Anapata huduma. Kwa nini? Kwa sababu imegeuka. Kwa hiyo unagundua ya kwamba kwenye kuajiriwa sio tu kuchukia, unagundua kuna uzuri mwingi ulionao umefichwa. Kuna kiwango cha utendaji kimefichwa. Na ndio maana tunasema kuajiriwa ni utumwa. Mtumwa haamui anayoyataka, anaamuliwa na mmiliki wa kazi kwa anayoyataka.
Hana ule uhuru
Hana ule uhuru. Kwa hiyo unagundua ya kwamba katika kufikiri kukuza kipato lazima uwe mmiliki wa kazi. Hata kama umeajiriwa, uwe na wewe na mahali pa kujidai, mahali ambapo
unapomiliki wewe.
unaweza kuachilia uzuri ulionao, wema ulionao. Na tulijifunza vizuri sana kwenye kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 30 mstari wa 25 hadi wa 30, habari ya Yakobo na mjomba wake Labani.
Labani.
Tulijifunza vizuri kwamba Labani alimwajiri Yakobo. Yakobo kila anachokifanya ni faida kwa Labani.
Kabisa.
Wema wote, akiwapenda mbuzi, akiwatunza vizuri, akiwapa maji, akifanya wazaliane vizuri, akitafuta mabeberu mazuri mazuri ndo yapande wale mbuzi na nini na nini. Vyote sio vya kwake. Viko kwa nani? Kwa mmiliki.
Kwa mzee Labani.
Alichoka. Akasema no, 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 imefika muda sasa hapa tuanze kuwaza upya. Akasema hivi, lini nitaangalia mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Maana yake lini na mimi nimiliki vya kwangu? Haya maisha ya kupewa 200 200 mimi sitaki.
Na mimi nataka nimiliki vya kwangu. Na akapata neema ya kumiliki vya kwake. Alipopata neema ya kumiliki vya kwake, Mungu alishuka na wivu wote kumbariki Yakobo. Baadaye Yakobo akawa tajiri kuliko bosi wake. Kwa hiyo unagundua ya kwamba Yakobo alipomiliki kazi, uchumi ukaanza kuongezeka. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwamba ni lazima mtu awe mmiliki wa kazi. Sasa mambo mengine yanayotokana na utumwa katika kazi ni kwamba uwezo wako wote na uzuri wako wote unakuwa under control,
Unadhibitiwa.
unadhibitiwa. Kumbuka, Mungu amekubariki, amekupa vipawa. Mungu amekubariki, amekupa vipaji. Mungu amekubariki, amekupa karama. Mungu amekubariki, amekupa muda. Alafu muda wote ulionao kuna mtu anaumiliki. Na kwa bahati mbaya, ndugu mwandishi, katika mifumo ya ajira kuna mida imegawanyika. Huwa kuna time A, time B na time C. Time A huwa ina gharama na faida kubwa. Ukienda kwa waandishi wa habari hawa wanafahamu kwamba muda A una gharama kiasi gani, muda B una gharama kiasi gani, muda C una gharama kiasi gani. Kumbe utagundua kuna muda mikononi mwa mtu ni wa dhahabu
Una thamani kubwa zaidi.
kubwa sana kuliko muda mwingine. Na muda wa saa ngapi? Ni kuanzia ile alfajiri sana mpaka jioni ya siku, kwa sababu anajua hapo huyu mtu ana nguvu zote, ana uwezo wote, akili imetulia, ana muda mzuri, wote unachukuliwa, kiasi kwamba mpaka familia hawampigii simu baba huyo, anajua yuko kazini, hata ndugu hawamsumbui. Wakati mwingine hata kama kuna taarifa ya msiba hawampi, wanasubiri arudi wapi? Kazini, kwa sababu ule muda sio mali yake tena, ni mali ya mtu mwingine. Alafu akishachoka wanakuambia rudi nyumbani, kaa na watoto wako, jaribu kufikiria na kuendelea na mambo mengine. Muda mbovu, huwezi kufanya chochote, umechoka, hali ni ngumu. Ndio maana tulikwambia kwenye kipindi kilichopita, tulisema kuna masaa 8 ya mwanaume yanapotea. Masaa 8 anaonekana kazini, masaa 8 anaonekana amelala, masaa 8 yako wapi?
Mengine.
Wewe unagundua kwamba kuna masaa yanafanyaje? Yanapotea. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio mmiliki kazi
Kwa hiyo ule muda kuna muda wa kuzalisha na gharama yake ni kubwa huo muda.
kabisa. Ni mkubwa huo muda.
Halafu kuna muda hapa huwa unapotea baada ya kuzalisha, na kuna muda wa kusinzia hapa unaonekana.
Unaonekana
Huu ndio unapotea huu wa hapa baada ya kutoka kuzalisha kwa mtu.
hapa katikati
Halafu sasa unakuja hapa, huu muda haujulikani, halafu unasinzia, kesho unaamkia tena kule ulikoajiriwa.
haujulikani, unasinzia, ulikoajiliwa tena. Na ndio maana nilisema siku moja tutajaribu kuzitafuta haya masaa 8 tuone kama tunaweza tukayapata. Kwa sababu haya masaa 8 mwajiri ameyafukuzia kwenye pilika pilika fulani hivi. Unapojiandaa kwenda kazini, unapokimbia sijui kufanyaje, kuna mambo fulani yanajitokeza hapo. Mungu akitupa neema tutajaribu kuyaangalia, lakini kiuhalisia ni kwamba ni lazima mtu awe mmiliki wa kazi ili awe na uwezo wa kukuza kipato chake. Hiki ni kitu muhimu sana.
Kwa kitu muhimu sana.
Ndio.
Kwa hiyo njia hii ya kukuza kipato unayoieleza, nadhani wanaume wanafuatilia hii, kwamba unapotaka kukuza kipato ni lazima ufikie mahali ambapo utakuwa na kazi unayoimiliki mwenyewe, si ndio hivyo bwana?
Yes. Ndio. Kabisa, kabisa. Labda niongezee machache katika hiyo. Katika hiyo kazi unayoimiliki, kama utakumbuka sifa za mtu anayebarikiwa na Mungu au sifa za kazi ambazo zinastahili kupokea baraka.
Sifa za mtu ana
Kama unakumbuka, miongoni mwa vitu tulivyozungumza tulisema iwe ina uwezo wa kurithishwa.
ile kazi iwe ina uwezo wa kurithishwa, isiishie kwako.
Wa kurithishwa, isiishie kwako. Sasa huku ulikoajiriwa lazima tu inaishia kwako. Siku ukifa ndo siku mshahara utasimama, ndo siku mambo yameisha.
Siku ukifukuzwa ni hapo hapo.
Kwa hiyo kitendo cha kujisifia kwamba nimebarikiwa na nini, nina vitu, hivyo vitu havipo tena. Na huu ni mtazamo muhimu sana ambao hautakiwi kupingwa. Unatakiwa upokelewe na kutafutiwa mazingira ya kuona ni kwa namna gani unaweza ukamiliki cha kwako. Kwa nini? Kwa sababu kuajiriwa tulisema ni mlango
Kuajiliwa ni mlango.
kabisa.
Ukishaingia sasa ndio utafute sasa
Ndiyo kabisa. Na naweza nikakupa ushahidi, usione hawa watu ni wabunge ukasema ni wabunge tu, usiseme hawa watu ni mawaziri ukafikiri ni mawaziri tu. Katika uwaziri, ubunge, ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya, cheo chochote, ndani yake hawa watu wanalazimika kuwa wawekezaji.
udiwani.
Hawana namna, kwa sababu wanajua kesho asubuhi sina hii nafasi tena. Wanalazimika ili wabaki kwenye ile status, kwenye ile hali, kwenye ile heshima, wanalazimika kuwa wawekezaji. Kwa hiyo chochote anachokipata kutokana na nafasi yake, kuna mahali anakipeleka. Chochote anachokipata kuna mahali anakipeleka. Kwa nini? Kwa sababu watoto hawatarithi hiyo kazi, hawatarithi hiyo kazi. Kwa nini? Wanajua kabisa huu ni mlango. Mlango wa nini? Wa kufika mahali
Kwa hiyo ajira ni mlango.
kabisa
Ukishaingia ni lazima sasa uwe na chako cha kumiliki.
kabisa. Nizungumze kidogo kwenye eneo la kumiliki hapo kwa sehemu kidogo tena. Sisi wote tunaweza tukawa sawa kama kila mtu anamiliki kazi, haijalishi kazi yake. Hata kama wewe unashona viatu ni kazi yako, unamiliki.
Hii mradi unaimiliki wewe.
Huwa wote tunakaa level moja, wote tunakaa sehemu moja, wote tuna enjoy ule uhuru ambao Mungu ameuweka. Kwa nini? Kwa sababu karama na vipawa ndivyo vinavyofanya kazi. Karama yako, kipawa chako hakinisumbui mimi, karama yangu, kipawa changu. Kwa hiyo kila mtu tunakuwa kwenye level moja. Hata tukikutana, tunakutana, kila mtu anazungumza kwenye level yake. Lakini tunapokutana na miongoni mwetu ni mwajiriwa wangu, analazimika kuwa chini yangu. Ile tukikutana tu, kwa sababu anabeba asili ya kuniheshimu. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo kuna uhuru unapotea.
Na kupata sana.
Hata kama ni mwongeaji sana, nikitokea tu analazimika kuwa mpole, analazimika kuwa mpole. Lakini ikiwa kuna mahali kuna kitu anamiliki, hata kama nimemwajiri, no matter what, heshima atakayonionyesha haitakuwa kama mtu asiye na kitu.
Imegawanyika tayari hapo.
Tayari kuna hali inajijenga ya kuheshimiana. Kama niliwahi kutoa mfano nikasema kuna mahali nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa na mhasibu mmoja, ni mdada tu wa kawaida.
Wewe bosi sasa hapo.
Mimi nilikuwa boss kwenye hilo eneo.
Ndio.
Sasa siku moja nilikuwa namuona wa kawaida. Sasa siku moja akawa ameomba ruhusa akasema nitachelewa kazini, lori zangu za kusafirisha mahindi zimekwama.
Ana roli zake zinasafirisha mahindi yake.
Zimekwama. Sasa nikawaza mimi ndo nasubiri mshahara kamilioni kangu kale, na mwenzangu ana lori mbili za tani 20 20 zimekwama. Ghafla nikajikuta kama namheshimu hivi. Kule kumtumatuma kuliisha. Kwa hiyo kutumatuma kule
Kulisha hapo.
kulipungua sana.
Maana anamiliki kazi huyo.
Kuna kitu anacho, alafu kwa bahati mbaya sana mi sina cha kutosha. Kwa hiyo nikajikuta nikagundua siri moja kisa, kuna watu tunawaheshimu si kwa sababu wana akili sana, lakini kwa sababu kuna vitu wanavyo sisi hatuna.
Na hasa kumiliki kazi.
Hasa kumiliki kazi. Na hicho ni kitu muhimu sana.
Wanaume mnasikia haya maneno haya? Mwanaume unatufuatilia katika kipindi chetu hiki cha Uwanja wa Wanaume, na nadhani unapata maarifa.
Amen.
Leo anatutembeza katika mwanaume na njia za kupata kipato, kukuza kipato. Njia ya nne, ya tatu leo anayotueleza ni kwamba lazima umiliki kazi.
Ya tatu.
Huwezi kukuza kipato kama humiliki kazi.
Kabisa.
Wewe unataka kusemaje?
Ya, kuna jambo nataka nimuulize mwalimu.
Kuna jambo la kuuliza, kuna swali hapa.
Karibu.
Na mwanaume unaotufuatilia, kama unalo swali unaweza ukalituma kupitia namba zinazoonekana kwa runinga hapo. Yeah.
Mwalimu, umesema ili kuweza kuongeza kipato mwanaume anastahili kumiliki kazi.
Kabisa.
Sasa wakati anamiliki kazi, kwa mfumo wetu kama Tanzania, kazi yoyote unayomiliki itahitaji kuajiri. Na nyuma pale umezungumza kwamba mtu anayeajiriwa anakuwa na hali ya kuchukia wakati anafanya kazi. Aidha kama ni daktari hospitalini, wagonjwa wanapoongezeka anakuwa na hali ya nini?
Ya kukasirika.
Ya kuchukia. Sasa mimi nimemiliki kazi, ni mwanaume, wale ninaowaajiri pia wateja wanapoongezeka kuja ofisini watachukia. Nini jukumu la mwajiri anayemiliki kazi ili ile kazi ifanyike kwa ubora kwa wale watu waliowaajiri?
Sawa. Na nafikiri ndio maana ya masharti yanayowekwa. Ndio hizo sheria za mahali pa kazi. Ukichelewa utawajibishwa. Usipohudumia wagonjwa utapewa hatua fulani. Mara mpaka unatishiwa kufukuzwa kazi. Kwa hiyo vyote vinavyotokea ni kwa sababu hata waajiri wenyewe wanajua. Kwa nini? Kwa sababu, na ndio maana mtu akibahatisha kumwajiri mtu mwenye uwezo na akawa ana namna ya kufikiri vizuri, ile asili yake ya kuchukia kazi isipokuwepo, huwa mara nyingi wanafanya mambo makubwa sana kupita kawaida. Hata ikitokea kwenye taasisi za umma umepata daktari ambaye ana asili ya kupenda kile anachokifanya na akakifanya kwa kiwango cha kutosha, huwa mara nyingi ni watu wenye uwezo, wanatumia akili. Mara nyingi hizi kazi watu wa akili wanaziweka kando. Yaani akishaajiriwa huwa akili yake ni kama ameiweka mfukoni hivi, inakuwa kama haifanyi kazi. Na ndio maana nasema akiambiwa tu unamiliki, ile huwa inakuja. Si umenielewa nilicho ile point niliyoongea? Kwamba ni kuna namna ambapo kama akili zinakaa mfukoni zimetulia, hazifanyi kazi, anabaki tu kushindana na zile sheria. Mara kidogo amewahi saa 2, mwisho saa 2 amewahi saa 2 kasoro moja angalau amewahi. Ukisikia kutoka saa 9, saa 9 ile na nusu tu imefika, anatoka tayari. Yaani akili yake imekaa kitumwa tumwa. Sio kama unanielewa. Hatujifunzi kwa ubaya. Lengo mwanaume aelewe habari ya kumiliki kazi. Kwa hiyo anachokifanya mmiliki wa kazi ni kuongeza tu masharti. Ataongeza masharti ambayo pia yanazidi kukukwaza na kukuchukiza. Mimi nimewahi kuambiwa siku moja na msimamizi wangu wa kazi kwenye ajira, aliniambia, wewe unaweza kuishi wewe bila hii kazi?
Kwenye ajira huko.
Wewe unajua watu wangapi huko mtaani wanahangaika kupata kazi, wewe unaleta mchezo hapa, nitakufukuza mimi hapa. Yaani ilikuwa ni humiliation ya kiwango cha juu ndani yangu. I say ile siku niliumia, sijasahau mpaka leo. Nakumbuka tulipokaa, nakumbuka alivyovaa, nakumbuka alivyoongea, namkumbuka mpaka jina. Yaani kila nikiwaza moyo unauma.
Mpaka na mahali alipotamkia hayo maneno.
Kwa sababu mpaka mahali tulipotamka ile neno tulikuwa tumeenda kwenye kikao cha aina gani, niliumia. Nikasema yani hiki ndo kiwango cha mtu kunishikia raha, unajua. Yaani raha yangu iko mikononi mwake, anaiendesha kama remote. Yaani raha ile imekamatwa. Yaani kule ni kushikiwa raha. Unajua kushikiwa raha ni kama mtu umemwambia siri zako. Yaani ukiona tu anaongea na watu huna raha.
Una atavujisha huyu.
Usikuta anaongea habari zangu. Atavujisha huyu. Yaani yuko kwake sasa ametunza ile siri, yaani amekukamata kama remote. Yaani ndio kitu ambacho nilikisikia siku ile. Yale maumivu yalinitesa sana. Yalinitesa nikaanza hapana, sitaendelea kufanya hili jambo. Nikasema hii haiwezekani.
Kwa hiyo mwajiri ili kazi yake iweze kuenda sawa, anachokifanya kwa wale waajiriwa ni kuongeza masharti
Ni kuongeza masharti tu.
ili waweze kufanya na kuzalisha anavyotaka.
Ili waende. Kwa na yale masharti ndio yanazidi kukupoteza, kukunyima uhuru, yanazidi unajua kufanya kazi kwa sheria na kufanya kazi kwa moyo ni vitu viwili tofauti. Na ile ndio wanawafundisha wazazi mara nyingi, unapokuwa na mifugo nyumbani, usimwadhibu mtoto kwa sababu hajailisha ile mifugo.
Tofauti kabisa.
Usiangalie hiyo eneo sana. Angalia eneo ambalo akilisha vizuri mpe zawadi.
Si kama unanielewa? Kwa hiyo ghafla ndani yake atajenerate hali ya kuipenda ile mifugo na kuifurahia. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu anakipata, anapata implication nzuri, anapata mambo mazuri kwa mtoto kumjengea hiyo hali.
Sawa sawa sawa.
Sasa kwa mtu mzima hatuwezi kuentertain sana tunapotafuta kutengeneza pesa kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo unajikuta mtu mzima anazidi kubanwa na kubanwa na kubanwa, labda na kupewa faida pesa kidogo akifanya vizuri na nini na nini kwa maeneo machache ya namna hiyo, lakini mara nyingi sheria ndo zinasimama ili kuhakikisha hasara ipatikane.
Anabanwa ndio. Kwa njia ya tatu ambayo unamjulisha mwanamume ya kukuza kipato ni kuhakikisha anafikia hatua anamiliki kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Kazi kabisa. Kabisa.
Mwanaume unayefuatilia kipindi hiki cha Uwanja wa Wanaume, tuna mtaalamu hapa kama unavyosikia, na maarifa haya ni ya kuchukua, unaweka ndani sana moyoni haya, maana kama unamiliki kazi ndiyo inayoweza ikakuza kipaji chako, kipato chako. Kama hujamiliki kazi, sasa ni wakati wa kuanza kufikiria kumiliki kazi.
Kazi kabisa.
Kama humiliki kazi, kipato hakiwezi kupanda.
Kiwezi kupanda.
Unapewa kulingana na aliyekuajiri anavyoona yeye. Unaweza kuandika swali lako ukatuma kwa kufuata namba zinazoonekana kwa runinga, na hakika yake maarifa haya usiache yakakuponyoka. Tuonane tena kipindi kijacho, na Mungu akubarikie, akubarikie sana. Asante sana.
Amen.